Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa George Simbachawene amemwagiza Katibu Mkuu wa wizara hiyo kwa kushirikiana na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje kufanya utaratibu wa kuwarejesha nyumbani wafanyakazi wa Kitanzania waliopo nje ya nchi ambao wanafanyishwa kazi zisizo rasmi ikiwemo biashara ya ngono, na kusisitiza wafanyakazi za ndani lazima wawe na kibali cha serikali ya mtaa alikotoka. Kutoka Dodoma, Shaban Tole anaripoti.
Waziri Simbachawene ametoa maagizo hayo jijini Dodoma wakati wa maadhimisho ya siku ya kupinga biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu, ambapo amesema tatizo hilo kwa sasa limekuwa kubwa na kwamba Watanzania wengi wapo nje ya nchi na wanahitaji msaada wa kurejea nyumbani.
Jambo hili tuliache, lakini si ajabu huko waliko wenzetu wanalia na kutaka msaada, lakini hawana namna. Kwa hiyo tuone namna ya kufanya mawasiliano mazuri ili tuweze kutafuta namna ya kuwarudisha, kasoro wale ambao watasema wameseto, wamependa kuendelea sawa, lakini ni vizuri tukawajua hata kwa majina, kama tunajua maeneo walipo na taarifa zimerudi kutoka hapo, tumechukua hatua gani?
Upande wake, mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya kuzuia na kupambana dhidi ya biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu, Adetus Magere, amebainisha kuwa
Uzoefu tulioupata katika hiki kipindi kifupi unaonyesha kuwa hii ni vita ngumu inayohitaji kujitoa na wakati mwingine inaweza kuhatarisha maisha. Biashara hii ina mtandao mkubwa wa ndani na nje ya nchi. Mtandao huo ambao ni wa uhalifu wa kimataifa hufanya shughuli zake kwa siri na wakati mwingine inahusisha magenge ya kimataifa ya uhalifu.
nao baadhi ya wadau wanaoshirikiana na serikali katika mapambano hayo, kikiwemo kituo hiki cha ITV na Radio 1 kupitia kipindi chake cha ripoti maalum ambacho kimeibua kipindi bora katika mapambano dhidi ya biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu, wameelezea namna walivyoibua vitendo hivyo.
Kwanza nitumie fursa hii kuweza kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya India kwa kunipa fursa ya kuweza kunipatia ufadhili wa kusoma nje ya nchi ambako ni India, lakini vile vile niweze kushukuru kwa dhati ITV kupitia MD wetu Joyce Mhavile kwa kuridhia ripoti hii maalum ambayo nimeifanya huko India kuonesha maisha halisi ya manyanyaso na mateso ambayo wanapata mabinti ambao wanachukuliwa hapa katika mnyororo wa biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu na kwenda kutumikishwa kazi mbalimbali za kingono mle kinyume na taratibu, kinyume na sheria, kuweza kuridhia kuruka ITV na kuweza kuonekana katika jamii, kuonekana Tanzania na hata nje ya mipaka yetu, kuonesha hali halisi na kuweza kusaidia kutoa uelewa wa pamoja kwamba hali ilivyo hivi sasa ikoje, na hata serikali kuweza kuona na wadau mbalimbali na kuweza kuona namna gani wanaweza wakaweka nguvu za pamoja kuweza kudhibiti biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Lakini vile vile kwa mwisho, lakini si kwa maana ya umuhimu, nishukuru pia viongozi wangu wa idara pamoja na wafanyakazi wenzangu, maana ushauri wao, mawazo yao, mtazamo wao ndio umeweza kunisaidia kufanikisha ripoti hii leo ambayo imeonekana kuwa ni mfano mzuri kabisa wa kuweza kufanyika katika vyombo vya habari, kuweza kuibua changamoto mbalimbali ambazo wanazipata Watanzania ambao wanasafirishwa katika mnyororo wa biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Shaban Tole, ITV.